Ila hivyo hivyo. Hello jamani, tuko hapa, sisi ni PASS. Tumetoka PASS yote Tanzania, tumetoka Kigoma, tumetoka Mtwara, tumetoka Morogoro, tumetoka Arusha. Kwa hiyo ni PASS Tanzania, tuko hapa Bukumbi kuja kuwaona wazee wetu. Tunawapenda sana wazee na tumekuja na chochote kama kuwapa kitu cha kula, kuwasaidia kama wazee. Sisi kama vijana na sisi kama shirika la PASS tuna mchango wetu kwa wazee. Ndio maana tumekuja kuwaona, tumewaletea vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia katika maisha yao. So wazee tunawapenda sana na sisi tunatarajia kuwa wazee baadaye. Tunaanza kujiandaa kisaikolojia. Ndio maana PASS imechukua jukumu hilo kuja hapa kuwatembelea na kuwaona wazee hawa. Na mnavyoviona na purukushani zote hizo ndio vitu tulivyovileta hapa kwa ajili ya wazee wetu. Tunafurahi sana kuwa na wazee siku ya leo na tumeshukuru sana na wenyewe kutupokea na kupokea zawadi zetu tulizozileta. Asanteni sana.
Tuko hapa kwa ajili ya kama mnavyoona kujitolea kama sehemu yetu ya corporate social responsibility kama taasisi ya PASS. Tumekuja kuwaona wazee wasiojiweza, wakina mama, wakina baba na watoto wadogo, lakini si tu kutoa neno la shukurani na kuwasalimu, tumewaletea zawadi kidogo, chakula, mavazi, mafuta na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku. Tuko taasisi nzima, wafanyakazi wote kutoka matawi yote ya PASS, Morogoro, Arusha, Mtwara, Kigoma, Mbeya. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazee kutupa nafasi kwanza ya kuwahudumia na kuwa nao katika mchana huu kwa pamoja. Asante.
Kwa niaba ya wenzangu wafanyikazi wa PASS, tunafurahi sana kufika hapa leo kwa ajili ya kufurahia pamoja na wazee wetu wa heshima ambao tunawaheshimu katika jamii, na tumeleta vitu mbalimbali ambavyo vitawafaa, vitu ambavyo vitawasaidia kwa njia moja au nyingine kujikimu kimaisha. Na fursa hii ninachukua pia kuwasihi wenzetu ambao wana vitu ama ambao wanaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine, waige mfano wetu kama PASS, waweze kuvileta vitu hapa ili viweze kuwasaidia wazee wetu ambao kwa kweli tumewatizama, tumeona kwamba wanahitaji usaidizi hata zaidi. Asante.
Hai, habari. Sisi ni taasisi ya PASS. Kama kawaida yetu kila mwaka huwa tunafanya retreat ya wafanyakazi, lakini tunapokutana katika mikoa mbalimbali huwa hatusahau kuangalia katika kile kipande cha social responsibilities. Nasi kwa mwaka huu tumefanya Mwanza, na haikuwa vizuri sana kuondoka bila kuwatembelea wazee wetu katika kituo cha Bukumbi Mwanza. Kwa hiyo tumefika kuwatembelea, na zaidi ya hapo tumewapa zawadi mbalimbali ikiwemo ni pamoja na vyakula na nguo mbalimbali ili waweze kujisitiri na kuweza kufaidika katika jumuiya yetu. Asanteni sana.
Tunashukuru wazee ambao hawajiwezi. Tumekuja kwenye makao haya wazee hapa Mwanza ili tuweze kuweza kurudisha kwa jamii kile ambacho tumekipata sisi kama PASS. Wazee hawa ni wakulima wastaafu na sisi ni wawezeshaji wa wakulima wastaafu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuweza kutambua mchango wao kwa taifa. Na PASS sio tu kwamba tunaangalia vijana, vile vile tunaangalia na wazee ambao walichangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye ujenzi wa taifa, na hawa ni wakulima wastaafu. Asante sana.
Tuko hapa kujumuika na wazee wetu kwa Bukumbi, tukielewa kwamba wao nao walifanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa hili taifa. Sisi kama PASS tuko hapa kuwapatia mahitaji mbalimbali, kuwawezesha, na hii imekuwa ni tamaduni yetu kila mwaka kuwatembelea wasiojiweza, wahitaji na kugawa kile tulichokipata ili na wao wafaidike na wapate maisha, waishi maisha mazuri. Kama tunavyosema kwenye kauli mbiu yetu, we are improving quality of life through agribusiness transformation. Tunaboresha maisha kupitia biashara ya kilimo.
Sasa kile tulichokipata tumekuja kuwagawia wazee wetu ili na wao wajisikie ni pati ya familia, hawajatengwa na familia. Asante sana.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana PASS kwa hiki mlichokifanya. Ni tukio kubwa na la muhimu sana kwa jamii ya watu wa makao ya Bukumbi. Mmekaa mkajiuliza, hawa wazee wahitaji, pamoja na shughuli zetu za kawaida tunazozifanya za kuimarisha jamii hasa kwa upande wa chakula, lakini hawa wazee tuwafanyie nini? Mkaona hawa wazee wa Bukumbi wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kuoga, yote hayo mkayafanya, hasa kwa kukumbuka kwamba kuna changamoto ya upatikanaji wa chakula, mavazi na vifaa vingine vya kwa ajili ya kuoga. Kwa mimi niwashukuru sana PASS, wafanyakazi wote pamoja na uongozi wenu kwa kuyachagua makao haya ya wazee wasiojiweza Bukumbi, kuona kwamba katika kipindi hiki hasa tunapokwenda kwenye maadhimisho ya Pasaka, basi mkaona na sisi iwe sehemu yetu ya kukumbuka wala ambao tunaamini ni wahitaji zaidi.
Jamani, mtaua huyo Nixon. Niki waachie mkoani bwana.
Kwa hiyo hapa, pamoja na kwamba amefanya swala la kibinadamu,
Sisi tushasema wanaume wa dawa watafute pesa, wache wa Kigoma wabebe mzigo.
lakini tunaamini kiimani pia mmetenda tendo kubwa sana. Kwa naamini kabisa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anatupatia uzima, anatupatia nguvu, ataweka baraka kwenu. Mtarajie PASS kupata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu hawa wazee mmewafanya Pasaka inayokuja iwe nzuri kwao. Ile wasiwasi waliokuwa nao, tutakula nini Pasaka, tutavaa nini Pasaka, tutaogaje Pasaka, naamini PASS mmekuwa suluhisho. Kwa hiyo nizidi kuwasihi, mkipata nafasi mara nyingine, njooni mtusaidie hawa wa Mwanza, lakini kwingineko popote hapa Tanzania ambapo kuna wahitaji. Nawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki, awaangazie njia, kila mnachokifanya kiwe chenye neema na mafao kwa Watanzania wote. Asanteni sana. Iko vizuri.
Nianze kujitambulisha. Naitwa Lea Adamu Mwakajobe, afisa mfawizi makao ya wazee na wasiojiweza Bukumbi, Mwanza. Kwa kifupi, napenda kutoa shukrani kwa shirika la PASS ambao kwa siku ya leo wametutembelea katika kituo chetu na kutoa msaada kwa wazee. Napenda kuwashukuru sana kwa moyo wao wa upendo wa kuwajali kundi maalum, hasa wazee ambao hawajiwezi. Wamewaletea zawadi mbalimbali. Tunashukuru sana kwa zawadi ambazo mmezileta. Lakini pia napenda kutoa wito kwa watu wengine na mashirika mengine tofauti wajue kwamba jukumu la kuwalea wazee si la serikali tu, pia ni watu binafsi, familia pamoja na jamii zinazotuzunguka. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki pale ambapo mmetoa. Asante.